Visa na mikasa na Victor Manda.
Ni muda mwingine tena na nyakati nyingine na kutana nawe mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo ningependa kuwasimulia kisa ambacho kimemtokea ndugu yetu Athumani. Athumani yeye anasema kwamba alilala na mama yake mdogo kimapenzi. Nini ambacho kilisababisha mpaka Athumani aweze kulala na mama yake mdogo? Basi ningependa kuungana nawe mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye mkasa wetu huu wa ndugu yetu Athumani ili tuweze kujua nini ambacho kilisababisha mpaka aweze kulala na mama yake mdogo. Kama tunavyojua kwamba mama mdogo ni sawasawa na mama, kwa sababu wote wanatoka katika tumbo moja, yani ni uzao mmoja of course. Basi bila kusahau mwandishi pamoja na msimuliaji wa mkasa huu naitwa Victor Dismas ambaye anapatikana kwa nambari 0716616279. Kama utakuwa na mkasa wako basi usiache kunitafuta kwenye hiyo nambari ya simu 0716616279. Nami nitaweza kuwasilisha mkasa wako hapo. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii ya Simulizi Arena, ama ulishawahi kuingia na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa leo usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu hapa ndani ya Simulizi Arena. Usiache kuachia komenti yako, kulike na leo ningependa kujua unasikiliza mkasa huu wa ndugu yetu Athumani ukiwa wapi? Kama upo ndani ya Tanzania basi unaweza kusema upo mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania basi unaweza kutuambia ni nchi gani ambayo uliopo ili tuweze kujua wapi ambapo unatusikiliza wewe shabiki yetu wa Simulizi Arena. Basi karibu sana kusikiliza kisa chetu hiki. Athumani ilitokeaje mpaka aweze kulala na mama yake mdogo? Karibu sana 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 mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye mkasa wetu.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Athumani anasema kwamba habari za muda huu kaka Victor. Leo nina mkasa wangu ambao ningependa kuwasimulia kama ulivyokuwa umesema katika mkasa ambao uliopita kwamba kama kuna mtu ana mkasa wake basi aweze kushare na wewe ili uweze kuusimulia. Na ndio maana nimeweza kutuma mkasa wangu ili uweze kuusimulia. Mkasa wangu mimi hapa upo hivi. Athumani ndo anasema hivyo. Kwa majina mimi naitwa Athumani. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam, na kwenye familia yetu nipo mimi na mama yangu. Yaani tangu nimezaliwa na mpaka nimefikia umri wangu miaka 25 nimeishi mimi na mama yangu. Sikuwahi kumuona baba yangu wala sikuwahi kuuliza wapi alipo baba yangu, kwa sababu nahisi kabisa kama hakuwa mtu ambaye alikuwa ananihusu. Kama alikuwa ananihusu asingeacha kuja kujitokeza na kunitafuta mimi hapa mtoto wake.
Kaka Victor, mimi sio lengo langu kusimulia juu ya habari ya baba yangu, ila lengo la kukutumia kisa changu hiki ni kusimulia mambo ambayo yalikuwa yametokea baina yangu mimi hapa na mama yangu mdogo, ambaye yeye ni mdogo kabisa wa mama yangu, yani ni kama mtoto wa tatu hivi. Mama yangu yeye alikuwa ni wa kwanza, kwa hiyo akitoka mama yangu wana kaka yao, alafu ndio anafuata huyu mdogo wake ambaye mimi namuita mama yangu mdogo. Kaka Victor, kisa changu mimi hapa kilikuwa hivi. Kuna kipindi mama yangu mdogo alikuja kuishi pale nyumbani ambapo nilipokuwa nikiishi na mama yangu, kwa sababu yeye kwa kipindi hicho alikuwa akiishi katika mkoa wa Arusha na alikuwa akifanya shughuli zake huko Arusha. Sasa alikuwa amekuja pale nyumbani ambapo nilipokuwa nikiishi na mama yangu. Utofauti mkubwa ambao alikuwa nao mama yangu na huyu mama yangu mdogo, mama yangu mdogo alikuwa ni mtu wa tofauti kabisa, na sikujua hata zile tabia ambazo alizokuwa nazo alikuwa amezitolea wapi, kwa sababu mama yangu hakuwa kabisa na tabia hizo, na hata katika ukoo wao, labda katika familia yao ambayo kuna babu yangu na bibi, hakuna ambaye nilikuwa nimeshawahi kumuona kwamba alikuwa na tabia kama alizokuwa nazo mama yangu mdogo. Sasa tabia ambayo alikuwa nayo mama yangu mdogo, cha kwanza ilikuwa ni kwenye mavazi yake. Alikuwa na mavazi ya ajabu ambayo sikuwahi kabisa kuyaona. Yaani kuna muda mpaka nilikuwa nikijihisi aibu kabisa kukaa naye sebuleni ama kuzungumza naye, kwa sababu kuna muda alikuwa akikaa hadi vibaya. Mara nyingi alikuwa akipenda kuvaa nguo fupi, yani nguo ambazo kiukweli kaka Victor anavyosema kwamba zilikuwa nguo za ajabu, yani nguo ambazo haziwezi kumpendeza mtu ambaye mwenye hulka ya kistaarabu. Yani kama wewe una hulka ya kistaarabu huwezi kukaa na mama yangu mdogo. Ila sijui niseme kwamba ulikuwa ni uzungu mwingi na au ndio tabia ambayo alikuwa ametoka nayo huko alipokuwa akiishi. Sikujua alikuwa akiishi na watu wa namna gani, lakini kiukweli mavazi yake yalikuwa yaridhishi. Yani alikuwa anapenda kuvaa nguo fupi ambazo zilikuwa zinaacha mapaja yake wazi, na kuna muda yani alikuwa akikaa uchi kabisa, yani unaweza ukaona hadi kufuri yake, yani ile nguo ya ndani. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nikipata wakati mgumu sana kukaa na mama yangu mdogo kuzungumza pale sebuleni, kwa sababu mara nyingi alikuwa akipenda sana kuzungumza na mimi. Yani alikuwa akipenda tukae wote tupige stori. Kama unavyojua kwamba pale nyumbani tulikuwa tukiishi wawili kabla ya ujio wa mama yangu mdogo. Tulikuwa tukiishi mimi na mama yangu. Mama yangu mara nyingi yeye alikuwa akitoka kwa sababu alikuwa akienda kufanya biashara zake, na mara nyingi mimi nilikuwa nikibaki na mama yangu mdogo pale nyumbani. Kiukweli kaka Victor, mimi nilikuwa nikipata mateso sana. Yaani nilikuwa nikipata mateso sana. Kuna muda mwingine nilikuwa nikitamani kabisa kuondoka eneo ambalo alilokuwa mama yangu mdogo. Lakini sasa yeye mara nyingi alikuwa akinihimiza kwamba tuweze kupiga wote story. Yaani alikuwa anapenda muda mwingi kukaa na mimi hapa. Kiukweli nilikuwa nikitumia roho ngumu. Yaani mpenzi msikilizaji, kukaa na mama yangu mdogo kulikuwa kunahitaji uwe na roho ngumu. Kama wewe ni mwanaume ambaye una tamaa, hauwezi kuishi naye. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kujiachia. Yaani alikuwa na mambo ya uzungu uzungu, kuanzia mavazi yake, kuongea kwake na matendo yake yote kwa ujumla. Alikuwa anapenda sana mambo ya uzungu uzungu. Sasa mpenzi msikilizaji, kuna siku bwana mama mdogo aliniambia tukatembee. Yani alikuwa amemisi sana kwenda zile night club, sababu yeye alikuwa ni mpenzi sana wa kucheza mziki, na tangu amekuja hapo nyumbani alikuwa hajawahi kupata nafasi ya kutoka. Mimi sikuwa mpenzi sana wa kutoka, hasa nyakati za usiku. Mara nyingi nilikuwa nikipenda kutoka nyakati za mchana. Sasa siku hiyo mama yangu mdogo alinifuata na kuniambia kama ikiwezekana rafiki yangu, yani alikuwa anapenda sana kuniita rafiki yake, japokuwa yeye alikuwa ni mama yangu mdogo, kiumri alikuwa amenizidi na hata vile vile kiheshima alikuwa amenizidi, kwa sababu yeye alikuwa ni mdogo wa mama yangu. Naweza nikamuita kwamba yeye ni mama yangu. Sasa siku hiyo aliniambia kwamba tuweze kwenda night club, tuweze kwenda kuburudisha kidogo nafsi zetu. Sikuwa mpenzi sana wa mambo ya kucheza mziki, lakini kutokana kunihimiza sana mama yangu mdogo, ilibidi niweze kukubali. Nilibidi kukubali na kwenda naye huko alipokuwa akipataka. Kila kitu alikuwa akigharamia yeye, kuanzia gharama ya usafiri, gharama ya kiingilio pale na kila kitu, vinywaji, yeye ndo alikuwa akihudumia. Kweli bwana, tuliweza kuingia night club moja hivi, siwezi kuitaja jina lake kwa sababu hata sasa hivi siwezi nikakumbuka ilikuwa inaitwaje. Sasa mpenzi msikilizaji, baada ya kufika pale ndani, yani kitendo cha kuingia tu pale ndani, mama yangu mdogo alikuwa ameshaanza kuchangamka kabla hajagusa hata kinywaji kimoja. Alikuwa amechangamka sana, yani ni mtu ambaye muda wote alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa kwenye vibe. Alikuwa akipenda sana mziki na yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa kwa muda huo, kiukweli hakuna mtu ambaye alikuwa anaacha kumshangaa. Alikuwa amependeza sana, yani kwa macho ya kishetani, yani macho ambayo, sababu siwezi nikasema kwamba mavazi alikuwa amevaa yalikuwa akimpendeza Mwenyezi Mungu, hapana. Ila kwa macho ya kishetani alikuwa amependeza sana, ila kwa macho ya kimungu alikuwa akichukiza. Yani kwa wale watu ambao walikuwa wakipenda kuona mwanamke ambaye yuko nusu uchi, basi kwa hapo alikuwa amefanikiwa kumuona mwanamke huyo. Mama yangu mdogo alikuwa amevaa, yani naweza nikasema kama shetani. Alikuwa amevaa nguo za ajabu ambazo kiukweli kishetani zilikuwa zimempendeza, lakini kimungu hazikuwa na maadili. Sasa tulipokuwa pale ndani pale, mama yangu mdogo alianza kununua vinywaji na kuanza kuleta pale kwenye meza ambayo tulikuwa tumechagua pale kwa ajili ya kukaa. Mimi sikuwa mnywaji sana wa pombe. Mara nyingi nilikuwa nikionja labda bia 2 mpaka 3. Lakini kwa siku hiyo mama yangu mdogo alikuwa akinihimiza sana. Alikuwa akiniambia kwamba ninywe vya kutosha, kama usafiri yeye atachukua gari ambayo itatuweza kuturudisha mpaka nyumbani kabisa na sitoweza kupata usumbufu wowote ule. Kaka Victor, mimi nilikuwa nikimwamini sana kwa sababu ni mama yangu, na sikuwa na kitu ambacho kinaweza kusababisha niweze kumuhisi vibaya kwa jambo lolote lile. Lakini kadri tulivyokuwa tunazidi kuendelea kunywa, nikajiona na mimi nikianza kuchangamka. Mwanzoni nilikuwa sichezi kabisa mziki, lakini kaka Victor baada ya kugusa bia 3 sijui 2 zile, nilijikuta nikianza kucheza mziki. Yani nilianza kucheza mziki kama mtu ambaye yani tayari nilikuwa nimechangamka, tayari nilikuwa nimegusa vitu ambavyo viliweza kubadilisha ubongo wangu. Mwanzoni nilikuwa nikicheza peke yangu, Yaani nilikuwa nikinyanyuka, mama yangu mdogo yeye alikuwa anacheza upande mwingine na mimi nilikuwa nikicheza upande mwingine, yani peke yangu. Sasa tulikuwa tukiendelea kucheza mziki huku tukiendelea kukata kilevi pale. Ghafla nilijikuta mama yangu mdogo akinishika mkono na kuniambia kwamba tuweze kucheza wote mziki. Sikuweza kumkatalia. Tulianza kucheza mziki pale. Tulikuwa tunacheza kwa mbalimbali kidogo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda tulianza kusogeleana. Tulicheza mziki kwa pamoja. Tulikuwa tumekumbatiana. Kuna muda mwingine nilikuwa nikimbambia, wanasema watoto wa Swahilini kwamba nikimbambia kama mtu ambaye nilikuwa simfahamu ama sikuwa na undugu wowote na yeye. Yaani nilijikuta nikijiachia, na yeye mama yangu mdogo alikuwa akijiachia sana. Yaani kuna wakati alikuwa akinitikisia wowowo, sijui nisemeje kaka Victor. Ila ndio ilikuwa hivyo, yani alikuwa akiniweka katika wakati mgumu sana. Na mimi wakati huo pombe zilikuwa tayari kichwani, kwa hiyo nilikuwa sielewi jambo lolote lile. Tulicheza sana mziki, lakini kuna kitu ambacho alichokuwa amekifanya mama yangu mdogo ambacho kilinishangaza, lakini kutokana pombe ambayo nilikuwa nayo kichwani sikuona kama lilikuwa ni jambo baya sana ama lilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Mama yangu mdogo alikuwa ameniachia mgongo wake na mimi nilikuwa nimemkumbatia kwa nyuma. Alikuwa akicheza mziki na mimi na alikuwa akijiachia tu. Yaani tulikuwa tunacheza mziki kistaarabu tu kwa wakati huo. Ila nilishangaa sasa akichukua mikono yangu na kupeleka kwenye matiti yake. Alikuwa akigusisha mikono yangu kwenye matiti yake na alikuwa akiyabonyeza. Nilikuwa nikimshangaa na kuna muda nilikuwa nikitamani kuitoa mikono yangu. Ila mama yangu mdogo yeye alikuwa akiizuia mikono yangu na kuendelea kunishikisha pale pale. Kiukweli mpenzi msikilizaji na kaka Victor, sikuwa na ujanja, yani alikuwa ameishika mikono yangu kwa nguvu na yani kama mtu tuseme wale wadada poa ambao walikuwa wanajiuza, yani alikuwa anatafuta jinsi ya kuweza sijui kuniokota, yani kama dada poa ambaye anatamani kunilagai ya. Alikuwa akifanya vile, na kuna muda nilijikuta na mimi nikishindwa kabisa kutoa mikono yangu. Sasa kaka Victor, tuliendelea kucheza mziki huku tukiendelea kupata kilevi pale. Tulikuwa tukipumzika muda mfupi na kunywa pombe, kisha tulikuwa tukiendelea tena kucheza mziki. Nilijikuta nikilewa sana kaka Victor. Yaani nilijikuta nikilewa lewa lewa sana. Kuna muda mama yangu mdogo alikuwa akinipelekea mdomo wake katika mdomo wangu. Alikuwa akitaka tukisi. Nami nilijikuta nikikisi na mama yangu mdogo. Lakini kuna muda nilikuwa nikijishtukia, yani sijui kuna muda akili zilikuwa zikinirudia na kuniambia kwamba mbona unafanya hivyo na mtu ambaye ni wa karibu yako, mbona unafanya hivyo na mama yako? Kiukweli kaka Victor, nilipokuwa nikijihisi hivyo, nilikuwa nikimwachia na kurudi tena kwenye kiti. Lakini yeye alikuwa akinitega, alikuwa akija na kukaa katika mapaja yangu. Alikuwa akinipa wakati mgumu sana. Yaani sijui mambo gani alikuwa akinifanyia yale. Tuliweza kukaa pale katika ile night club kwa muda mrefu sana. Nakumbuka ilikuwa mpaka mida kama ya saa 8 hivi.
Na muda huo mama yangu mdogo alikuwa hajielewi kwa pombe ambayo alikuwa amekunywa, na mimi nilikuwa sijielewi kabisa. Yaani sijielewi, sijielewi, sijielewi. Sasa baada ya kuona kabisa kwamba mambo yalikuwa yamenizidi unga, ilibidi niweze kumwambia kwamba tuweze kurejea nyumbani, kwa sababu kama kilevi tulikuwa tumekunywa na kama kuenjoy tulikuwa tumeenjoy sana. Mama yangu mdogo wala hakuwa na kipingamizi. Alisema kwamba tuondoke, na kama yeye kwa siku hiyo alikuwa ameenjoy sana, na alinishukuru sana kwa kuweza kumpa company, kwa sababu yeye alikuwa akijua fika kabisa kwamba mimi sikuwa mpenzi wa kwenda sehemu kama hizo. Na kweli tuliamua kutoka nje ya pale night club na kutafuta usafiri ambao ulikuwa unaweza kuturudisha mpaka nyumbani. Sasa baada ya kuondoka pale katika ile night club, tulikuwa tumepanda gari, ilikuwa ni gari ya kukodi. Tulipokuwa tumefika njiani, mama mdogo alimwambia dereva kwamba aweze kusimamisha gari, na yeye akashuka hapo kwa sababu kwa kuna baa moja ambayo ilikuwa haijafungwa. Alikwenda katika ile baa na kuchukua chupa ya waini, kisha akarudi nayo kwenye gari. Nilipokuwa nimemuuliza ile chupa ya waini ya nini, yani ile pombe alikuwa amechukua pale ya nini, na wakati huo tulikuwa tayari tumeshalewa sana, akanambia kwamba ile ni kwa ajili ya kuboost. Yani tukifika pale nyumbani inatakiwa tuweze kuboost kabla ya kuelekea kulala. Kama unavyojua kwamba unaweza kawa umelewa kwa muda fulani, lakini kwa kutokana umbali ambao unaoelekea pombe inaweza ikakata kichwani. Kwa hiyo mama yangu mdogo yeye ndiye alikuwa amenipa sababu hiyo. Kweli tulifika nyumbani na tuliweza kuingia ndani. Mama yangu mdogo yeye alielekea kuoga, na baada ya yeye kuoga nami pia nikaelekea kuoga. Tulirudi na kukaa pale sebleni. Sasa mama yangu mdogo alifungua ile waini ambayo alikuwa ametoka kuinunua pale katika ile baa baada ya kutoka pale klabu. Tulianza pale kunywa mdogo mdogo. Tulikunywa na kiukweli ilianza kuboost ile pombe ambayo nilikuwa nimekunywa pale night club. Nilijikuta nikianza kupata wenge la ajabu. Wenge ambalo sikulisi hapo kabla. Kwa mwanzo tulikuwa tumekaa mbali mimi na mama yangu mdogo, lakini kwa muda huo mama yangu mdogo alikuwa amekuja na kukaa karibu yangu. Huko tukiendelea kunywa. Tulikunywa kwa muda mrefu sana. Lakini kabla ile pombe kuisha, nilijikuta yani kama nikijihisi kizunguzungu. Pombe ilikuwa imepanda sana kichwani mwangu. Kiukweli nilikuwa nimelewa sana. Na mama yangu mdogo aliamua kunichukua pale na kunipeleka chumbani, na hata yeye alikuwa amelewa. Nilipokuwa nikimwambia kwamba naweza nikaenda chumbani peke yangu, aliniambia acha nikupeleke kwa sababu unaonekana umelewa sana. Kweli alinichukua na kunipeleka chumbani. Nilipokuwa nimefika pale chumbani nilijikuta nimejilaza tu kitandani. Kwa siku hiyo mama yangu hakuwepo hapo nyumbani. Yeye alikuwa amesafiri, alikuwa amekwenda kijijini kuwasalimia babu pamoja na bibi. Kwa hiyo pale nyumbani tulikuwa tumebaki wawili tu, mimi na mama yangu mdogo. Sasa baada ya kulala pale kitandani, mama yangu mdogo yeye hakuondoka. Alikuwa akiniangalia tu. Nilishangaa sana kumuona mama yangu mdogo akija pale kitandani ambapo nilipokuwa nimelala mimi. Nilitamani kumuuliza anataka kufanya kitu gani, lakini kiukweli pombe zilikuwa zimenizidi sana kujikuta nikishindwa kabisa kumuuliza jambo lolote lile. Yaani mdomo wangu ulikuwa mzito.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Mama mdogo alikuja pale na kulala karibu yangu, kisha akaanza kunishika kwenye kifua changu. Hakuishia hapo, alikuwa akipeleka mkono wangu mpaka katika sehemu zangu za siri. Yaani hapo kwanza alipokuwa amepeleka mkono wangu nilishtuka sana. Lakini naweza nikasema kwamba pombe zilikuwa zimenizidi, na alisema kwamba pombe ni shetani na pombe huleta hamasa ya kufanya mapenzi ya kukosea. Nilijikuta nikitulia kimya tu. Mama yangu mdogo alikuwa akinikisi. Alikuwa akinifanyia vitu kama alivyokuwa akimfanyia mpenzi wake. Kuna muda nijitahidi kumuuliza anataka kunifanyia kitu gani, lakini kwa sauti ambayo aliyokuwa amenijibu mama yangu mdogo ilifanya tu nibaki kumwangalia. Alikuwa akinijibu huku akiwa amerimbua macho yake na kuniambia kwamba anaomba niweze kumsaidia. Ana hamu ya muda mrefu sana, hajafanya mapenzi kwa muda mrefu sana. Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kumsaidia zaidi yangu mimi hapa, kwa sababu alikuwa akinipenda sana. Yaani mama yangu mdogo alikuwa akizungumza bila ya aibu. Kiukweli nilimshangaa sana kaka Victor. Yaani nilijikuta nikimshangaa mama yangu mdogo. Lakini mama yangu mdogo alikuwa ni mkorofi sana. Wakati anazungumza maneno hayo, tayari alikuwa ameshanivamia katika mwili wangu. Alikuwa ameshakaa juu yangu. Mpenzi msikilizaji, naweza nikasema kwamba na mimi nilikuwa ni mpumbavu. Maana nikisema kwamba ni mjinga nitakuwa nimekosea. Nilikuwa ni mpumbavu kwa sababu nilikuwa nikijua fika kabisa kwamba yule ni mama yangu, lakini sikuweza kabisa kumkataza jambo lolote lile. Naweza nikasingizia kwamba ni pombe ndiyo ambayo ilikuwa imesababisha hivyo, lakini ni upumbavu ambao ndio ulikuwa umesababisha hivyo. Hatimaye vishawishi viliweza kabisa kunishinda. Niliweza kufanya mapenzi na mama yangu mdogo.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Nilijikuta nikifurahia sana tendo lile. Yaani nilijikuta nikienjoy sana kufanya mapenzi na mama yangu mdogo. Kiukweli akili zangu kwa muda huu hazikuwepo hapo, na ndio maana nilijikuta ni kama nilikuwa nafanya mapenzi na mtu wa kawaida. Kaka Victor, tulifanya mapenzi mimi na mama yangu mdogo kwa muda mrefu sana. Na mwisho wa siku baada ya kumaliza ndipo akili yangu iliweza kurejea na kugundua kabisa kwamba kile nilichokuwa nimekifanya hakikuwa sahihi kwa jamii yetu ya Kitanzania. Nilikuwa nikijihisi vibaya sana kufanya mapenzi na mama yangu mdogo. Lakini cha ajabu, yeye wala hakushtuka jambo lolote lile. Ndio kwanza alikuwa akiniangalia ni kama mtu wa kawaida tu, yani kama alikuwa amefanya mapenzi na mtu wa kawaida tu. Kaka Victor, kusema kweli nilijikuta nikijihisi haya sana. Yaani sikuweza kabisa kumwangalia mama yangu mdogo. Na ukicheki yeye alikuwa ni mdogo kabisa mama yangu, yani kama nilikuwa nimefanya mapenzi na mama yangu mzazi. Hakika nilikuwa nikiumia sana. Lakini mama mdogo yeye aliniambia kwamba Nisijali, lile jambo lilikuwa ni jambo la kawaida. Alikuwa akiongea yani kama mtu ambaye alikuwa anachukulia vitu vya kawaida, lakini kwangu mimi hapa nilikuwa naona kwamba jambo lile sasa limeshakuwa ni serious. Kaka Victor, mimi sikuwa na namna zaidi ya kumwambia mama yangu mdogo aweze kuelekea chumbani kwake na kuniacha nibaki pale huku nikizidi kufikiria mambo ambayo yalikuwa yametokea. Mama mdogo aliweza kuelekea chumbani kwake na kuniacha mimi pale nikiwa nawaza sana. Yaani nilijikuta nikiwaza sana sana sana. Sikutaka kuamini kama mimi hapa ndio nilikuwa nimefanya kitu cha namna ile. Yaani nilijikuta nikikosa amani. Japokuwa hakuna mtu ambaye alikuwa akifahamu kitu ambacho nilichokuwa nimekifanya, lakini roho ilikuwa ikinisuta sana. Sasa kaka Victor pamoja na watu ambao watakaokuwa wanasikiliza mkasa huu, kitu ambacho kimesababisha mpaka nije kwenu ni kuomba ushauri juu ya mama yangu mdogo, kwa sababu mimi tangu kipindi kile nilikuwa nimeacha kabisa, yani hata pombe nilikuwa nimeacha na sikutaka kabisa kutengeneza naye ukaribu. Lakini yeye kila siku mpaka leo ninapozungumza ananiambia kwamba ananipenda na anataka tuendelee kufanya kile kitu ambacho tulichokuwa tumekifanya kile kipindi cha nyuma, yani tuendelee kufanya mapenzi. Kiukweli bado kile kitu ambacho nilichokuwa nimekifanya hakijatoka kwenye akili yangu wala moyoni mwangu. Bado najikuta nikiwa na fedhea sana. Lakini mama yangu mdogo bado amezidi kunisumbua na anazidi kunihimiza kwamba yeye alikuwa akinihitaji tufanye mapenzi. Hakika bado inaniuma sana na mpaka sasa hivi nashindwa nifanye nini, kwa sababu kama mapenzi tayari nimeshafanya naye, sasa sikutaka tena kuendelea kufanya naye mchezo ule, kwa sababu naamini kabisa kwamba kwa siku zile ilikuwa nimeteleza tu, haikuwa kusudio langu. Kaka Victor, ningependa kupata ushauri kutokea kwako na watu ambao wanaonisikiliza. Nifanye nini ili niweze kumwepuka mama yangu mdogo? Maana sipendi watu waweze kujua kama tayari nilikuwa nimeshalala naye, na mimi hapa nilikuwa natamani kwamba iweze kuwa siri baina yangu mimi na yeye, na vile vile sikutaka kabisa kuendelea na ule mchezo. Sasa ni kitu gani ambacho naweza nikafanya ili hii ibaki kuwa siri mimi na mama yangu mdogo, kwa sababu yeye bado anaonyesha kabisa kwamba bado alikuwa na nia ya kuendelea kimapenzi na mimi hapa. Kaka Victor pamoja na watu ambao mliokuwa mnasikiliza mkasa huu, huu ndio mkasa wangu ambao nimependa kuuleta kwenu. Naomba muweze kunipa ushauri nifanye nini ili niweze kumwepuka mama yangu mdogo, kwa sababu naona kabisa mambo yanazidi kuniendea kombo. Hii ndio simulizi yangu fupi ambayo nilikuwa napenda kuwasimulia. Asanteni sana, naitwa Athumani.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Mpenzi wa Simulizi Arena, natumai umeusikiliza vizuri kabisa mkasa wetu ambao unamuhusu ndugu yetu Athumani ambaye anasema kwamba alifanya mapenzi na mama yake mdogo. Kwa hiyo alikuwa anatuomba ushauri kwa sababu mama yake mdogo bado alikuwa anaonekana kabisa kwamba bado alikuwa na shida ama hamu ya kuendelea kufanya mapenzi na ndugu yetu Athumani. Sasa kama wewe mdau pamoja na msikilizaji wa Simulizi Arena, Una kitu gani cha kuweza kumshauri ndugu yetu Athumani juu ya mkasa wake huu na mama yake mdogo? Usiache kuachia komenti yako hapo chini. Achia komenti yako uweze kumshauri ndugu yetu Athumani. Na kama wewe utakuwa na simulizi ama mkasa wako, usiache kunitumia katika nambari 0716 61 62 79. Nami nitaweza kusimulia hapa katika chaneli ya Simulizi Arena. Narudia tena 0716 61 62 79 ndio namba ambayo unaweza kunitumia mkasa wako. Basi niseme asanteni sana kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu wa ndugu yetu Athumani. Naitwa Victor Dismas Manda, nambari yangu ya simu ni hiyo ambayo nimeitaja hapo 0716 61 62 79. Tukutane tena kwenye mkasa mwingine ambao utakuja hivi karibuni. Niseme asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye na siku njema.
Visa na mikasa na Victor Manda.